Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalam ala ibadihi alladhina istafa, khususan ala afdalihim wa khataman nabiyyin Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa tarakna alayhi fil akhirin. Sadaqallahu alazim. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwatakia rehma na amani manabii wote waliotangulia, Nabii Ibrahim, Nabii Ismail, Nabii Ishaka, Nabii Yaqub, Nabii Daud, Nabii Suleiman, Nabii Isa, wote manabii wote waliotangulia. Namshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye kwa uwezo wake kanijalia kupata fursa hii ya kuja mbele yenu kwa sura nyingine kabisa tofauti na ile sura ambayo tulikuwa tumeizoea katika darasa zetu za akhiru zamani. Leo tutakuwa na ufafanuzi juu ya taarifa ambazo zimekufikieni ya kwamba mimi Ustadhi Hamza Isa kwa hivi sasa najitambulisha kama Nabii Iliyasa. Wakristo wanamuita Nabii Eliya. Ni kweli kabisa kwamba maneno haya hayakuzushwa katika mitandao, bali ni maneno sahihi kabisa na taarifa zote ambazo zimekufikieni ni sahihi kabisa. Kwa hivyo lengo letu kwa mara ya kwanza kuja mbele yenu kujitambulisha rasmi, lakini pia kutoa ufafanuzi juu ya mstuko mkubwa ambao haijawahi kutokea kwetu sisi Waislamu, akaja Muislamu anajitangaza yeye kuwa nabii. Haya mambo tumeyazoea kwa wenzetu wasiokuwa Waislamu, lakini kwa Waislamu sio jambo la kawaida. Kwa hivyo rasmi sasa nataka nijitambulishe kwenu Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, hususan wenzetu au ndugu zetu wa Kristo. Mimi Ustazi Hamza Isa ambaye wengi mnanifahamu kwa darasa zangu za Akhiru Zaman ambazo nilianza kuzifundisha toka mwaka 2013. Hivi karibuni tu, siku zilizopita chache, tarehe 23 mwezi wa 9 au mwezi wa Ramadhani mwaka 1438, sawa na tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2017, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi la mwisho, na hizi tarehe ndio uliokuwa usiku wa Lailatul Qadri kwa namna ambavyo Allah alivyonifahamisha. Basi siku hii ndipo Allah tabaraka wa taala aliponiletea wahai na kunifahamisha kuwa mimi ni Nabii Iliyasa, nimepewa cheo hiki cha kuwa Nabii Iliyasa, ambaye nabii huyu alikuwepo hapa duniani Takriban miaka 500 kabla ya kuja Isa bin Maryam alayhi salatu wassalam duniani. Kwa hivyo baada ya kuwa ameondoka huyu nabii, wakati huo ilitabiriwa, kwa sababu hakufa kama Nabii Isa bin Maryam ambavyo hakufa, kwamba Nabii Ilyasa atarudi duniani nyakati za mwisho kuandaa mazingira ya ujio wa pili wa Nabii Isa alayhi salatu wassalam, second coming of Jesus Christ. Kwa hivyo kabla Isa bin Maryam hajafika katika dunia hii, atatanguliwa na nabii anaitwa Nabii Ilyasa. Huyu nabii ndiyo mimi ambaye nilikuwa najulikana kama Ustaz Hamza Isa. Hili jambo la kujiita nabii ni jambo kubwa sana, na kwa kweli binafsi nilipata hofu kubwa sana, nitawezaje kuzungumza kwa confidence mbele ya watu, hususan mbele ya Waislamu. Lakini pia mie mwenyewe haikuwa rahisi kulithibitisha katika nafsi yangu kwamba kweli mimi ni kweli Allah tabaraka wa taala kanichagua na kunipa cheo hiki. Haikuwa rahisi. Lakini pia baada ya siku hiyo kujitambulisha kwa baadhi ya ndugu zangu wa karibu, nililetewa tena ufunuo au wahai kwamba tarehe 1 Shawwal mwaka 1438, ambayo ilikuwa ni usiku wa Idi, usiku wa kuamkia siku ya Idi, nimwandikie barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli. Kwanza nijitambulishe, afahamu katika nchi yake kwa sasa yuko nabii anaitwa Nabii Ilyasa, lakini nimfahamishe kusudio la Allah tabaraka wa taala kutaka kuiangamiza dunia hii kwa sasa, baada ya wanadamu kukithiri uchafu wa madhambi makubwa makubwa ambayo hata kaumu zilizopita hazikuwahi kufanya. Kuna madhambi makubwa ambayo tumeafikia wanadamu wa leo, hakuna kaumu yoyote iliwahi kufanya dhambi hizi. Leo kuna ndoa za wanawake kwa wanawake, hakuna kaumu iliwahi kufanya hivi. Leo wanaume wanabadilishwa mpaka jinsia, wanawekewa jinsia za kike. Na tumepata taarifa huko Marekani kuna mwanamume wa kwanza akajifungua, ambaye amefanyiwa operation, alizaliwa ni mwanamume akawa mwanamke, alafu kajifungua. Haya ni mambo makubwa machafu makubwa, yako mengi ambayo yanayofanyika katika dunia hii. Kama alivyoahidi Mwenyezi Mungu katika Qur'ani sura ya 17 aya ya 58, wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha kabla yaumil qiyama. Allah anasema hakuna mji wowote atakaoacha illa nahnu muhlikuha kabla yaumil qiyama, isipokuwa miji yote tutaiangamiza kabla ya kiyama. Au muazibuha adhaban shadida, au tutapeleka adhabu kali sana. Kana dhalika fil kitabi mastura. Haya ni mambo ambayo yameshakadiriwa, yatakuwa hivyo hivyo na yakahifadhiwa katika kitabu cha Qur'ani, kitabu kisichokuwa na shaka kabisa, kilichostirika. Kwa hivyo, kwa sababu ya ahadi hii ya Allah tabaraka wa taala iliyopo ndani ya Qur'an ya kuangamiza ulimwengu huu kabla kiyama akijafika, kuna maangamizi mwanzo, lakini hawezi kuangamiza Mwenyezi Mungu wakati wako waja wake wema. Alipotaka kuangamiza dunia wakati wa Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam, aliandaa safina, alimwelekeza Nabii Nuhu aandae safina kwa ajili ya watu wake wema. Hivyo hivyo Allah tabaraka wa taala anajua zama hizi anazotaka kuangamiza kuna waja wake, anahitaji kuwachukua wale waja wake kuwahifadhi ili wasiwe miongoni mwa wenye kuangamizwa. Kwa hivyo kwa ujumla dunia nzima Mwenyezi Mungu akaichagua nchi ya Tanzania, kwamba Tanzania ndiyo mahala pekee dunia nzima kutakapokuwa na nuru kipindi dunia imejaa giza la maangamizi kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala. Kwa kuwa mimi na wewe ndio tunaishi hapa Tanzania, kwa hiyo sisi Mwenyezi Mungu katuchagua kuwa wageni, wenyeji wa wageni wa Mungu ambao watakuja hapa muda si mrefu kuanzia hivi sasa kutoka kona zote za dunia. Kiongozi wa nchi hii ni Dr. John Magufuli. Kwa hiyo lazima ujumbe huu aupate Dr. Magufuli, waupate wa Tanzania mwanzo, wauthibitishe na kufanyia kazi kwamba ujumbe uko sahihi, alafu wachukue hatua ambazo Mwenyezi Mungu amezikusudia. Kwa nani wa kuwafahamisha hizi ya Tanzania? Ndio Mwenyezi Mungu akanichagua mie ambaye nilikuwa najulikana kwa jina la kuzaliwa Ustadh Hamza, lakini nafasi niliyopewa na Allah Tabaraka wa Taala mimi ni Nabii Ilyasa ambaye Qur'ani inasema sura 37 aya 129, watarakna alaihi fil akhirina. Mwenyezi Mungu anasema tulimwacha Nabii Ilyasa kwa ajili ya watu wa zama za mwisho. Kwa hivyo sasa, ndugu zanguni, kwa kuwa muda wa maangamizi umefika, tunatakiwa kuliandaa safina, kwa maana kuiandaa nchi ya Tanzania kwanza iwe Dar es Salaam, kwa maana iwe land of peace. Maana ya land of peace, kuwe na mahala ambapo watu wanaishi, complete system of life yao iwe inaongozwa na vitabu vya Mungu, waishi kwa mujibu wa Mungu Allah Tabaraka wa Taala anavyotaka. Wasiishi hapa Tanzania kwa mujibu wa United Nation au Security Council. Tuishi hapa kwa mujibu wa alivyotaka tuishi, politically, socially, economically, spiritually. Yote maisha yetu, system nzima tuyabadilishe sasa hivi, yasiwe maisha ya kisekula, yawe maisha ya kidini, mahala ambapo wataishi Waislamu pamoja na Wakristo mahala kwa amani, bila mtu kumlazimisha mwenzie imani nyingine. Tuishi kwa amani, kila mmoja aheshimu imani ya mwenzie. Lakini lazima tuangalie tunawezaje tukafanya, lakini lazima imani moja iongoze mchakato wa kulifanya hili taifa liwe taifa la Mungu. Kwa hivyo baada ya kuitoa ile barua ambayo nimeisambaza kila mahala, misikitini, makanisa, tumepeleka barua hile makanisani, yako mambo ambayo yamejitokeza. Jambo la kwanza ni kwamba watu wa mwanzo kabisa kunishambulia ni ndugu zangu Waislamu. Waislamu mmekuwa wa kwanza kabisa kunishambulia juu ya madai haya ambayo niliyodai kwamba mimi ni nabii. Lakini pamoja na mambo mengi mazito kabisa ambayo nimeandika katika ile barua, kilichonishangaza zaidi kwa Waislamu, pointi ilikuwa ni mimi kujiita nabii tu. Kile kitendo cha mimi kusema mimi ni nabii Ilyasa, yaani mambo mengine yaliyoandikwa katika hii barua hamna mtu anayeniuliza wala kuyafanyia kazi. Hili ndilo jambo la kwanza ambalo lililonisikitisha kwa ndugu zangu Waislamu, kwa sababu jambo likitokea usichukue sehemu tu, chukua kitu kizima, kifanyie utafiti. Huyu mtu anajiita nabii, lakini kasemaje? Kaandika hivi na hivi na hivi na hivi. Haya mambo aliyaandika kwa mujibu wa Qur'an, ukiondoa hili la yeye kujiita nabii ni sawa? Hili ndilo lilikuwa jambo ambalo angalau ningeona hata baadhi ya Waislamu wakiniambia kwamba kweli uliyeandika katika hii waraka Ni sahihi, lakini hili la wewe kujiita nabii, hili ndilo tunaomba ututolee ufafanuzi. Lakini kwa bahati mbaya nimeshambuliwa sana mitandaoni, yametolewa maneno machafu ya kila namna, lakini lazima niseme kwamba simlaumu yoyote, kwani hata ningekuwa mimi ingenisumbua sana kwa Muislamu kujiita nabii. Kwa hiyo ninachowaomba Waislamu ni tuwe na subira, tuwe na subira. Mimi sio kichaa, mimi ni mtu na akili timamu, ni mtu nimeenda shule kiasi ambacho Allah amenijalia. Siwezi kuitania nchi ya Tanzania, siwezi kumtania rais wangu mpendwa Dr. John Magufuli, siwezi kuwatania au kuichafua dini ya Kiislamu katika kashfa kama ya namna hii. Siwezi kufanya hivyo, namuogopa Allah sana. Kwa wale ambao wanaoifahamu historia yangu, watu ambao wamefuatilia darasa zangu kwa muda mrefu, wanaujua msimamo wangu katika dini, wanazijua darasa zangu nilizozitanguliza ziko na uzito kiasi gani. Siwezi kufika hatua ya kusaliti Allah, kumsaliti dini, wala sijawahi kufanya hivyo, wala sijawahi kuifikiria kwa sababu ya maslahi ya dunia. Kwa hiyo ninachowaomba sasa, kwa kuwa katika ile barua au ule waraka Mwenyezi Mungu alinielekeza kwamba nielekeze ndani ya miezi mitatu Dr. Magufuli pamoja na serikali hii ya awamu ya tano wao wametoa majibu juu ya ujumbe huu, wameuelewa au hawajauelewa. Kama hawajauelewa ujumbe huu, basi ziko hatua ambazo Allah mwenyewe amezipanga kuzifanya katika nchi hii ya Tanzania, hususan kwa rais wetu Magufuli pamoja na serikali yake. Kwa hivyo kwa leo mtanisamehe sana kwamba sitatoa ufafanuzi kutoka katika Qur'an kuonesha uhalali wa mie kuwa Nabii Ilyas. Kwa leo sitofanya hivyo, bali nitatoa maelezo mafupi ambayo niliyotaka kuyatoa sasa hizi. Ni maelezo mafupi ya kuonyesha namna gani Waislamu tuliopo hivi sasa duniani tumekosa nuru ya Allah tabaraka wa taala. Hatuna nuru wengi wetu. Allah anasema Allahu waliyu ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nur. Mwenyezi Mungu ni mlinzi wa waumini, na yeye Allah tabaraka wa taala huwatoa waumini wa kweli minadhulumati ila nuri, kuwatoa katika kiza cha ujinga na kuwapeleka katika nuru. Nuru maana yake nini? Ni kuwa na spiritual insight. Spiritual insight ni macho ya kiroho. Linapotokea jambo katika dunia ukapata ufahamu, Allah akakufahamisha maana ya kila jambo. Hiyo ndiyo spiritual insight. Ndio maana Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Watu walio wengi sio vipofu kwamba hawaoni kwa macho haya ya kimwili, lakini ni vipofu ya macho yaliyoko katika nyoyo zao. Kwa hivyo, kwa bahati mbaya sana nasikitika kusema kwamba Waislamu tulio hivi sasa duniani tumekosa spiritual insight juu ya hali ya ulimwengu tulio nao. Na kama tunayo spiritual insight, tunayo macho ya kiroho, basi tunapuuza nyakati tunazoishi kwa hivi sasa. Kwa hivyo ndugu zangu, yako mambo yamenisikitisha, nikaona ni bora niyatolee ufafanuzi. Jambo la kwanza, toka mwaka 2013 nimetoa darasa za kuwajulisha kuwa tupo akhiru zamani. Toka 2013 nimezunguka kila mahala, ndani nje ya Tanzania, nimetuma darasa zangu nikaweka katika YouTube, kila anayesikia lugha ya Kiswahili amezitizama, nikiwafahamisha watu hivi sasa dunia iko zama za mwisho, na kama tuko zama za mwisho, tupo ndani ya mtihani wa Masihi Dajjal Anayeongoza dunia hivi sasa ni Masihi Dajjal. Na sisi Mtume ametufundisha tuombe dua kila baada ya swala ya kujikinga na fitnatul Masihi Dajjal. Kwa hivyo nimewafahamisha pia kwa muda mrefu ya kwamba wanadamu wanaotawala dunia hii, hawa wanaoongoza United Nation, hawa waliotengeneza taifa la Israel duniani, hawa waliotengeneza taifa la Saudi Arabia, ambalo taifa la Saudi Arabia na taifa la Israel ni brothers wote. Haya mataifa yametengenezwa na watu wa aina moja. Ndio wanadamu ambao wanaitwa katika vitabu vya Mungu Gog and Magog, au Yaajuja wa Maajuja. Hili neno Gog na Magog liko katika Bible, liko katika Quran. Kwa bahati mbaya sana sisi Waislamu hatuna taarifa hizi. Afadhali kwa wenzetu wa Kristo wanafahamu hali halisi ya ulimwengu tunayoenda nayo kwa sasa hivi. Kwa hiyo pamoja na darasa hizo kuwa ni darasa ngeni kabisa kwa masikio ya Waislamu wa Tanzania, nilipoanza kuzitoa na nilipokuwa nikizunguka katika misikiti, watu walikuwa wakishangaa kwa sababu watu wamezoea kusikia kwamba Yaajuja wa Maajuja ni vimnyama ambavyo vimefungua chini ya ardhi vitafunguliwa siku ya Kiyama. Nikwambia hizi haya maneno hayana uthibitisho mahala popote. Kwa hiyo pamoja na darasa hizi nimezitoa sehemu mbalimbali, misikiti mbalimbali toka mwaka huu 2013, hakuna shekhe yoyote aliyejitokeza akazipinga hadharani na kutaka tufanye mjadala wa wazi ya kwamba mimi nimewaongopea Waislamu. Hakuna hata mmoja. Lakini pamoja na Waislamu wengi kuzikubali, lakini tumekuwa ni wenye kupuuza. Yaani tunasikia kama mziki, yanaingilia hapa, yanatokea hapa, yanaondoka. Kwa hivyo tumeanza kupuuza ujumbe muda mrefu tu huu wa wakati huu tuliokuwa nao. Waislamu tumeshindwa kujua time kwamba dunia hii tunayoishi hivi sasa ni dunia ya maisha ya kijahilia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, inna baina yadi Isa la ayaman yanzilu fiha aljahl, muda mfupi kabla ya dunia kufika mwisho, kabla ya kiyama, kuna masiku kutakithiri ujinga, jahilia itarudi. Maana ya jahilia ni sawa na maisha ya Mtume Muhammad aliyoishi Maka chini ya mfumo wa kipagani. Jahilia ni kipindi ambacho wanadamu, complete system of life haiendeshwi na vitabu vya Mungu. Hivi sasa ndugu yangu, toka 1924 ilipovunjwa baada ya vita vya kwanza vya dunia Ottoman Islamic Caliphate, na ilipovunjwa dola ya Kikristo ya Russia, dunia nzima iko katika ujahilia. Uislamu ni complete system of life politically, socially, economically and spiritually. Kwa maana maisha ya kisiasa yanatakiwa yaendeshwe kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Maisha ya kiuchumi yanatakiwa yaendeshwe kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Maisha ya kijamii, kwa maana sheria za mirathi, sheria za ndoa, mahusiano ya wanadamu kwa wanadamu, mwizi afanyweje, mtu anayekosea maisha ya au anayefanya dhambi kubwa kubwa kama zinaa afanyweje. Haya yote yamekamilika ndani ya Qur'an. Lakini maisha haya tunayoishi, hii Qur'ani haina maneno, haina msaada katika maisha ya kipolitiki. Siasa humu hazimo. Uchumi humu tunaoendeshwa sasa hivi humu haumo kwenye Qur'an. Sheria ambazo Mungu ambaye alituumba, ambaye anajua human right, kwa sababu sisi hatujui human right kuliko anayetuumba, amesema mzinifu afanyweje, mwizi afanyweje. Lakini sisi wanadamu Tumeona human rights alizozielekeza aliyetuumba hazifai, tumepanga za kwetu. Kwa hivyo this life we are living today, haya maisha tunayoishi ni out of Quran, ni nje ya Quran. Haya maisha ndiyo tunaita maisha ya jahilia, kwa maana sisi wote tunafanya dhambi kubwa ambayo Mtume Mungu mwenyewe alisema hatoisamehe dhambi ya shirki. Kwa maana hiyo sasa, kama Mungu hatosamehe dhambi ya shirki, Waislamu wote tunamshirikisha Mwenyezi Mungu, wote tunaishi maisha ya shirki ambayo ndio maisha ya jahilia. Mwenyezi Mungu anasema walam yakul lahu sharikun fil mulk, Mwenyezi Mungu hana mshirikiano wowote katika masuala ya ufalme, ya utawala. Leo wanadamu ndio wanaotawala, kwa maana system of administration, system of politics today ya leo inaendeshwa na fikra za wanadamu, sio fikra za Mungu. Kwa upande wa Waislamu, hata kwa upande wa Wakristo. Kwa upande wa Wakristo ni sehemu moja tu duniani, Vatican, ambapo president ndio kiongozi wa dini. Sehemu moja tu dunia nzima. Sehemu zingine zote hakuna kitu cha namna hii. Haya maisha ndio Mtume aliyaita maisha ya jahilia. Kwa hivyo wewe Muislamu unayesema ni Muislamu, wakati Muislamu ni yule anayesema kwamba Al-Malik, Al-Malik, Al-Malik maana yake nini? Mungu ndio mtawala. Unaposema Malik Yaumiddin, unaposali ukasema Malik Yaumi Din, ina maana Mwenyezi Mungu ndio mtawala wako, ndiye anayekupangia system ya utawala. We are neglecting this today. Tunapuuza maelekezo haya pamoja na kusema Maliki Yaumiddin. Mungu amesema ni Maliki Nas, yeye ndiyo mtawala wa watu. Inil hukum illa lillah, hakuna taratibu zozote za sheria isipokuwa zilizotoka kwa Mungu. Sisi tumekaidi agizo hili, tunafata maagizo yetu yenyewe, tunajipangia sheria. Sasa kwa kuwa tumeamua kutengeneza instruction manual, tumeumbwa alafu tunajitengenezea sisi instruction manual. Allah is fed up, amechoka na maisha haya ya kutaka sisi kujitawala badala ya yeye kututawala. Yeye ndio Maliki Nas, lakini leo wanadamu ndio wanataka wawe Maliki Nas. Kwa hivyo kwa maisha haya ambayo Muislamu ndio mwenye jukumu la kuondoa maisha haya, ambayo ndio ilikuwa mission ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu alipomwambia huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kulli, alikadiria Mtume Muhammad ahakikishe kwamba complete system of life inaendeshwa na Qur'an. Ilipofika kwamba al-yauma akmaltu lakum dinakum, ilikuwa ni baada ya mtume kukamilisha mission nzima. He was a ruler, alikuwa ni mtawala, aliongoza utawala, alitengeneza system ya uchumi, alitengeneza sheria za namna ya kuishi na jamii, na akawaelekeza watu Mungu gani wa muabudu na namna ya kumwabudu Mungu wa muabudu vipi. Utaratibu huu aliouleta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulidumu toka mwaka wa 632 baada ya Kristo mpaka mwaka 1924. Kwa hiyo we are about karibia sasa miaka 100. Maisha haya yote ni maisha ya jahili. Kwa hivyo wewe unayesema Muislamu, you are not a Muslim because of this. Yaani usijione unaswali zile swala tano, usione kwamba wewe unafunga mwezi wa Ramadhani alafu nasema I am a Muslim. Wewe sio Muislamu. Kwa sababu unaposema Allahu Akbar, unaposema la ilaha illa Allah, huo ndio Uislamu. Hakuna Mungu isipokuwa nani? Allah. Manake Allah ndiyo Al-Malik, Allah ndiyo Al-Hakam. Leo Allah sio Al-Malik, leo Allah sio Al-Hakam, alafu wewe useme ni Muislamu, you are wrong. Lakini knowledge kama hii ilifungwa, watu wasijue vitu vya namna hiyo toka 1924. Kwa hivyo ndugu zangu, toka 2013 mimi naeleza haya mambo. Wako waliojaribu kueleza haya mambo, lakini solution walioitoa it was wrong.
Kuna watu walisema tujiunge na vikundi vya Al-Shabaab, tujiunge na vikundi vya Boko Haram, tujiunge na vikundi mbalimbali, tushike tufanye jihadi. Mimi nikamwambia no, it's not that. Sio hivyo. Na ndio maana kila anayejaribu kutumia system ambayo sio sahihi hakuna aliyefika. Lakini system nzima ya sahihi Mwenyezi Mungu Allah Tabaraka wa Taala alielekeza kwamba tumieni utaratibu huu na huu na huu ili muweze kurudisha ahadi ya Mwenyezi Mungu ambaye aliahidi kwamba pamoja na haya maisha kuwepo, basi iko siku ambapo mtarudi. Kwa hivyo katika darasa hizo nilitoa ufafanuzi juu ya vita ya tatu ya dunia pia, kabla hata mgogoro wa Yemen haujaanza. Ukifuatilia darasa zangu zilizopita nilieleza toka 2013 kwamba we are approaching to the World War 3, tunakaribia kuingia katika vita ya tatu ya dunia, vita ambayo haijawahi kupiganwa toka enzi za Adam, vita ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema watakufa kati ya watu 199. Lakini watu Waislamu tunapuuza na hatuzingatii. Pamoja na yote yanayoendelea kila siku duniani, tumekuwa ni wenye kupuuza. Lakini nimetoa darasa za umuhimu wa kushirikiana na Wakristo wa kweli ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita Rum. Kila mtu yuko bize, hataki, mashehe hawataki kusoma hizi darasa na kuwathibitishia Waislamu kwamba kilichozungumzwa mle ni kweli. Rum ni Wakristo wa kweli, kwa sababu leo tunaingia katika New World Order ambapo sheitani ameshatengeneza headquarter yake ambayo itakuwa Jerusalem kwa hili taifa la kishetani la Israel. Anataka dunia nzima kufuta Ukristo, anataka dunia nzima kufuta Uislamu na kutulazimisha watu wote tuishi maisha sawa ya kipindi ambapo Nimrod alikuwa anatawala dunia, sawa na kipindi ambacho Firauni alitawala dunia, sawa na kipindi cha Nebukadnezar. Sasa haya maisha maana yake ni kwamba Waislamu na Wakristo we have common enemy, tuna adui mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema you have to forget your differences kwa sasa, sahauni tofauti zenu, satusalihuna Rum, fanyeni suluhu na Wakristo, mshirikiane kwanza, muondoe hii devil, muiondoe hii new world order isije ikafanikiwa. Alafu mkisharudi katika maisha ya Mungu ndio humo mtaanza kufundishana kwamba kati ya Mkristo na Muislamu nani yuko sahihi. Lakini Waislamu wamepuuza. Maulama nimeongea, kila nikiongea watu wanapuuza. Lakini kitu kingine ambacho kinachosikitisha ni kwamba maulama wetu wamekuwa wapendi kukubali haki. Kwa mfano, kwenye darasa langu la sita, hizi darasa za akhiru zamani, katika kueleza namna Mungu alivyoumba na namna alivyoanza kuumba, nikaeleza kwamba hata Qur'ani hii ni kiumbe. Waliposikia maneno haya, kwa mujibu wa Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, aliandika anayesema Qur'ani ni kiumbe huyo kakufuru kabisa, anatakiwa atoke katika Uislamu. Nikamwambia Imam Ahmad bin Hanbal alikuwa ni mwanachuoni, lakini kwa hili aliteleza, sio sahihi. Kukatokea mzozo mkubwa sana Geita, darasa zangu zikapigwa marufuku Geita. Mimi nikaamua kwenda kule Geita, nikaongea na maustazi wa Ansari Sunna Geita, nikawapa hoja za kuthibitisha kwamba Qur'ani ni kiumbe. Wakashindwa kwenda kuambia Waislamu, wakaenda kuwaita Waislamu au maulamaa walioko Mwanza katika shule moja ya Kiansari, shule ya Islamia. Wakaja na mashehe karibia wengi sana, karibia 8, akiwemo Shekhe Labu, Shekhe Hussein Msalikwa. Hawa mashehe wakaja na wanafunzi wao kwa ajili ya kuniprove me wrong kwamba Qur'ani si kiumbe. Wakaitisha mhadhara mkubwa pale Geita katika msikiti wa Ansari. Wakachukua na video wakarekodi ule mdahalo, Wakisema kwamba baada ya mdahalo huu hatutaki tena kukuona ukisimama katika misikiti Tanzania kuzungumza habari za zama za mwisho. Waislamu ni mashahidi waliokuwepo siku hiyo kwamba nilitoa hoja za kuthibitisha kwamba Qur'ani ni kiumbe na wakashindwa kuzipangua. Kilichotokea ni kwamba wale maustazi na wale mashehe wa Ansari wa Geita na Mwanza wakaificha ile video ya ule mdahalo. Niliwatumia baadhi ya mashehe wa pale Geita Ansari, akiwemo Sheikh Abdul Hakim, naombeni ile video, sikupewa. Kwa hiyo ule ukweli haukuthibiti kwa Waislamu. Kwa hivyo na hawa maulama baada ya kushindwa hoja wakakataa kueleza Waislamu kweli kwamba hiki kitu alichozungumza huyu bwana ni sahihi. Tukio la pili, hilo la kwanza. Tukio la pili ni baada ya tukio la kanisani, Sheikh Al-Hadi na mashekhe wenzie, nilienda kuwaomba msaada baada ya Waislamu kunielewa vibaya. Miongoni mwa mashekhe waliokuwepo wakati nazungumza na Sheikh Al-Hadi, alikuwepo Sheikh Basale, alikuwepo Sheikh Masawe, alikuwepo mashekhe wengi. Alikuwepo pia Bwana Swaimu Mgwao ambao walichukua video. Niliulizwa maswali na nikatoa ufafanuzi wa uhalali wa zile kauli nilizozitoa na nini nilichokuwa nakusudia kufanya katika makanisa yale. Nilichoambiwa baada ya mahojiano ya masaa mawili, ulifanya vitu katika viwango vya juu sana wakati ukuwaandaa Waislamu. Ulichokifanya ni sahihi, lakini hivi vitu unavifanya katika watu wenye ufahamu mdogo. Ungeanzia kwanza misikitini ukawaandaa watu kisaikolojia, ndio kaenda kufanya hivi. Nikakiri, nikamwambia kweli mimi naomba radhi. Wakanishauri usiishie hapo, nenda TV Imani. Sheikh Masawe akasimamia mwenyewe mimi niende TV Imani kuomba radhi, kwa sababu kulikuwa kumevurugika sana. Nikaenda kuomba radhi, si kwamba nimekosea, kwamba nilichokifanya sikutumia utaratibu mzuri wa kufikisha wadawa, usulubu dawa. Kwa hivyo ndugu zangu, nilitegemea sasa mashehe wale niliokuwa nao akina Sheikh Masawe waitoe video ile Waislamu muone. Badala yake waliediti wakatoa kakipande tu ambako mimi nimeomba radhi. Sasa Waislamu hamkujua kwamba kuna maulama wenu nimewathibitishia kwamba kila nilichokifanya ni sahihi, na nilikuwa natumia njia za hikma kutaka kuingia katika makanisa waweze kuijua Qur'ani na wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa system ambayo ni tofauti na zile za kina Mazinga walizokuwa wamezoea. System ya upendo. Mtu unaweza ukamfundisha Uislamu katika system ya upendo akawa anakupenda, lakini unamwambia truth bila malumbano, bila kutukana na imani za watu. Lakini Waislamu nawaambieni ukweli leo kwamba hii kitu haikutolewa. Lakini pia kwa kuwa elimu hizi nazozifundisha za akhiru zamani niligundua kwamba ni kubwa, ni za viwango vya juu, na mashehe wengi tulionao Tanzania ufahamu wao wa mambo ya kidunia ni mdogo sana. Sio wote, ni wengi, ila wengi. Nikamfuata Shekhe Muhammad Isa, nadhani naibu katibu wa Baraza la Sunna Tanzania, Kariakoo, katika ofisi ya Basuta, akiwa na katibu yake. Nikawaeleza. Kwanza nilienda kumlalamikia Shekhe Muhammad Isa baada ya tukio la kanisani kunisema katika TV Imani bila kuniconsult. Nikamwambia Sheikh Muhammad Isa, kweli wewe ni ulamaa mkubwa, unakwenda kunipasua mbele za Waislamu wakati huna uhakika kama ninachokizungumza ni sahihi au sio sahihi. Lakini nikamwambia hayo tuyaache, yamekwisha. Kwa nini Sheikh Muhammad Isa, wewe ni unafahamu habari za kimataifa, mbona nyinyi Basuta hamjawahi kusema kwamba Saudi Arabia ndiyo taifa linaloongoza kwa kuua Uislamu duniani? Mnaogopa nini kuambia? Sheikh Muhammad Isa nikamwambia anaijua historia yote ya namna dola ya Kiislamu ilivyovunjwa. Waingereza kwa kushirikiana na Abdul Aziz Saudi, Baada ya kushindwa kufunga mikataba na Sharifu Hussein, walifunga mikataba na ukoo wa Abdul Aziz ibn Saudi ili dola ya Kiislamu ivunjwe na waitumie Saudi Arabia kwa maslahi yao mashaitani. Nikamwambia, kwa nini amwambie Waislamu jambo hili? Leo tunashuhudia Saudi Arabia, kila rais wa Marekani akiingia tu, safari ya kwanza ni Saudi Arabia. Lakini BASUTA, Baraza la Sunna Tanzania, TV Imani, wanaojinasibisha kwamba ni watu wa Sunna, hawataki Waislamu wajue ukweli huu. Kwa hivyo ndugu zanguni, nikawaambia mashehe hawa juu ya mgogoro uliopo Palestina. Nikamwambia mgogoro wa Palestina ni mgogoro unaotuhusu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ardhi ile ni ardhi takatifu. Mwenyezi Mungu alisema kwamba watu watakaoishi katika eneo hili ni watu wacha Mungu. Mungu anasema, Allah tabaraka wa taala anasema, walakad katabna fi zabur min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihina. Imeandikwa katika Zaburi, imeandikwa katika Lauhil Mahfuz, ardhi takatifu ni ardhi al-muqaddasatan, ni ardhi takatifu. Leo Israel inawapiga wa Palestina, inawaangamiza wa Palestina. Nyie Ansari Sunna, mbona muungani na Mashia katika hata siku ya Kudsi kuonesha hisia zetu tulizonazo juu ya mgogoro wa Palestina? Mtu yoyote anaonekana kuipinga taifa la Israel ni adui wa Saudi Arabia. Kwa nini nyinyi Sunni hamuonekani kufanya hivyo? Inaonekana mgogoro wa Palestina unawauma sana Mashia, na sisi kwa kuwa Mashia tu wanatumia lugha mbaya, hawakubali maswahaba wale maswahaba wakubwa, Abubakar radhiallahu anhu, Umar radhiallahu anhu, Uthman radhiallahu anhu, hawakubali hawa. Pamoja na haya wanayosema, hili la Palestina hawako sahihi, mpaka tukuungane nao, tuwasapoti, tuachane na haya mambo. Sheikh Muhammad Isa pamoja na yote haya hakuna alichofanya. Nikamwambia basi niiteni mimi, nipeni vipindi TV Imani, nipeni nafasi katika misikiti mnayoiongoza, tuwaelimishe watu, tuwachambulie habari za migogoro ya Yemen. Watu wameng'ang'ania nafasi zao. Lakini sikuishia hapo, nikachukua DVD zangu nikampa Sheikh Basale. Sheikh Basale ni mtu msomi, nilimpa DVD zangu pale katika msikiti wa Manyema pale. Nikamwambia Sheikh Basale, tizama hizi DVD. Kama mimi nawaongopea Waislamu, kama ninachozungumza humu sio sawa, naomba uniambie kwamba jambo hili na hili na hili sio sawa. Ndugu zangu, Sheikh Basale toka kipindi cha mgogoro wa kanisani kakaa na zile DVD, hakuwahi kuniambia kwamba kuna kitu mimi nimefanya au kuna makosa katika zile DVD. Na aliziomba yeye mwenyewe, nimpe bwana, nipe na DVD za, nikampa. Lakini hatujawahi kushirikiana juu ya kufikisha ujumbe huu ambao dunia nzima iko katika shirki. Lakini jambo jingine, kipindi ambacho kulikuwa na mgogoro hapa Tanzania wa masuala ya madawa ya kulevya, mgogoro ambao ulianza baada ya serikali ya awamu ya tano kuanzisha vita dhidi ya madawa ya kulevya, vita iliyoongozwa na Dr. John Magufuli pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Paul Makonda. Lakini baada ya vita hii kuwa imekolea, akaibuka askofu mmoja anaitwa Askofu Gwajima, akaanza kutoa kauli chafu juu ya shekhe wetu Shekhe Alhadi, ambaye shekhe yule Shekhe Alhadi alitoa wito kwa serikali imuongezee ulinzi Mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda. Gwajima akiwa kanisani kwake akamdhalilisha shekhe wetu, pamoja na sisi tulivyo humu ndani, hatupendani, tunabughudhiana, tunatukanana, lakini mtu wa nje hawezi kutudhalilisha, ili inabidi tuungane kwa pamoja. Mimi nikasikia uchungu sana, kwa nini huyu mtu? Lakini ikaonekana baada ya yeye kutoka kule gerezani alikohojiwa, Yeye ndio msemaji wa Waislamu. Lakini pia huyu bwana ikaonekana mbona anazungumza mambo ya siasa? Mbona kila jambo katika nchi hii, vyombo vyote vya habari, Gwajima Jumapili anasema nini? Tulikuwepo na Sheikh Ilunga hapa, alikuwa anazungumza siasa, mbona aliwekwa ndani? Kwa nini sisi Waislamu tuko wapi katika masuala haya yanayoendelea hivi sasa duniani? Mbona Waislamu tumekuwa wasindikizaji? Mimi nikamfuata Sheikh Al-Hadi, nikamwambia Sheikh Al-Hadi, enough is enough. We are supposed to speak out. Sisi Waislamu kwa nini hatuko hatuzungumzi? Ina maana hivi vitu vyote vinavyoendelea, we are not part of this issue. Naomba nafasi. Mimi I can speak. Naweza nikazungumza. Naweza nikatoa evidence za kwamba Dr. Magufuli na Makonda wanachokifanya ni sahihi, na wanachokifanya sio CCM, sio Tanzania, wanatimiza Uislamu. Uislamu ndio wa kwanza kupiga vita madawa ya kulevya, yako iko katika Qur'ani. Sheikh Al-Hadi akaniahidi, lakini hakuna kilichofanyika. Nikakosa namna ya kufanya. Nikakaa kimya kwa muda mrefu. Roho inaniuma, sijui nifanye nini. Uislamu unadhalilishwa, Waislamu wanadhalilishwa, watu wanazungumza, viongozi wa dini mbalimbali. Kila mahala ukizunguka kumejaa maspika wa Kristo wanamtangaza Yesu Kristo. Hakuna mahala popote katika kiwanja utaenda saizi Dar es Salaam au sehemu yoyote ukakuta Waislamu wanamzungumza Mtume Muhammad na uhalali wa dini ya Uislamu. Nikaona sasa nimfuate shekhe mkuu. Nikaenda kwa shekhe mkuu Mufti Zuberi. Mara ya kwanza nilimfuata ofisini kwake. Mara ya pili tarehe 1 mwezi wa 6 Mufti mimi nikamfuata nyumbani kwake. Allah kwa uwezo wake akaniwezesha nikamfikia Mufti. Nikamwambia kipindi hiki cha mambo ya michanga ya dhahabu ya makinikia, nikamwambia Dr. John Magufuli pamoja na serikali yake kuzuia hizi dhahabu, this is Islam. Dhahabu ndiyo pesa iliyopo katika Qur'an. Dhahabu ndiyo pesa ambayo ilitumika katika masuala ya uchumi miaka nenda rudi kabla ya hii petrodollar economy. Kwa hivyo sisi Waislamu hili jambo la Dr. Magufuli sisi ndio tunatakiwa tulishike hasa. Naomba unitafutie maulamani waelekeze haya mambo kwa mujibu wa Uislamu, na to speak out, Waislamu wafahamu, waisapoti serikali hii kwa jambo zuri wanalolifanya. Huenda kupitia hii mfumo wa dirham na dinari ambao ndio maelekezo ya Mungu na Mtume wa uchumi utumike ukarudi, na ndio mpango uliokuwa wa Muammar Gaddafi kurudisha dirham na dinari katika uchumi. Lakini ndugu zanguni, nikamuona tena kipindi hicho walikuwepo wakina Tundu Lissu hawa wanamdhalilisha kiongozi wetu Dr. John Magufuli. Mimi nikasikia uchungu. Kwa nini wamdhalilishe Magufuli wakati anachofanya kiko katika Qur'ani, kiko sahihi na wapo watu wamefanya? Lakini huyu anafanya vitu anavyohatarisha maisha yake, kama alivyofanya Muammar Gaddafi, kama alivyofanya Ahmed Sukarno wa Indonesia, kama alivyofanya Charles de Gaulle wa Ufaransa. Hawa watu kwa muda mrefu walitengeneza kitu kinaitwa Federation Reserve, ambacho wanakusanya dhahabu zote duniani ili wakati wa New World Order warudishe mfumo wa dhahabu, kwa sababu dhahabu zote duniani zitakuwa, ili waweze kutunyonya wote duniani, hatutakuwa na dhahabu. Kwa hiyo kile kitendo cha Dr. Magufuli kuzuia dhahabu anafanya Uislamu. Dr. nikamwambia Mufti, naomba mimi nikusanyie maulama niwafundishe hivi vitu viko katika Qur'an. Kwanza maulama wajue time kwamba tuko akhiru zaman, wajue nini Mwenyezi Mungu amezungumza juu ya akhiru zaman, kwa sababu wako kimya katika mimbari. Ikiwezekana tutengeneze hutuba moja kwa ajili ya nchi nzima wakati wa swala ya Idi. Mufti alinisikiliza, akachukua mpaka document, mpaka namba yangu ya simu, mpaka Idi inafika, nothing kilichofanyika. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, lazima niwe mkweli, niseme kwamba viongozi wetu wa dini Mashehe wetu tulionao katika nchi ya Tanzania ni mstari wa mbele kuididimiza hii dini ya Kiislamu. Na hata yule anayoibuka ambaye shida yake sio vyeo, shida yake sio kuchukua nafasi zao, shida yake ni kushirikiana na viongozi waliopo kuinua Uislamu. Tunapuuzwa, tunapuuzwa kabisa. Hatupati msaada wowote kutoka kwa mashehe wetu, hatupati msaada wowote kutoka katika viongozi wetu wa dini. Tunabaki tunaumia katika nyoyo zetu, tunabaki tuna uchungu na dini yetu. Tunapozunguka mitaani tunaona Wakristo wanamtangaza Yesu. Tunapoangalia kwenye ma TV kumejaa Wakristo wanamtangaza Yesu. Mashehe wetu kwenye ma TV mada zao miaka nenda rudi ni mirathi. Hawana mada za politics, hawana mada za kuitoa watu katika nuru kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawana uwezo wa kupruvia watu kwamba Uislamu is a complete system, is a way of life. Wametuweka, wana nafasi za vyombo vya habari, lakini hawawezi kutoa fursa mtu ambaye ana uwezo kuwazidi wao. Haya mambo yameniuma sana kwa muda mrefu sana, lakini nikasema Mwenyezi Mungu ameahidi. Sura ya 24 aya ya 55, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Mwenyezi Mungu amewaahidi waumini wa kweli na wale ambao miongoni mwetu Waislamu wanaotenda matendo mazuri, la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim, atatufanya sisi turudishe tena ufalme wa Mungu duniani. Uislamu utarudi kuwa complete system of life. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Wala yubadilannahum min ba'di khawfihim amna, pamoja na mahofu na shida tulizonazo waumini wa kweli, Mwenyezi Mungu aliahidi kwamba atatubadilishia siku moja. Kwa hivyo nikaamini kabisa kwamba huu muda ndio huu tuliokuwa nao sasa, kwa mujibu wa vitabu ambavyo tulivyokuwa navyo. Kwa hivyo baada ya hapo nikawa sina tena alternative. Wa mwisho ambaye ni wa kiwango cha mwisho ni mufti. Taasisi zote ziko chini ya mufti. Mufti kanipuuza, mufti hajanisaidia chochote. Kwa hiyo nabaki usiku nikiamka namlilia Mwenyezi Mungu. Ndipo Mwenyezi Mungu kwa huruma yake, kwa mipango yake, kwa ujuzi wake, mwezi wa Ramadhani akanambia, wewe ndio Nabii Ilyas, na nakukabidhi jukumu hili ambalo wewe ndio utaiongoza Tanzania wakati kukiwa na vita duniani kote, ukisaidiana na serikali yako ya Dr. Magufuli, mbadilishe system of life Tanzania, na watu wengine wote watakuja, watu wangu wa Mungu watakuja katika nchi ya Tanzania. Kwa hivyo baada ya hapo, kama nilivyoeleza awali, ndipo nikamwandikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya haya maono ambayo nimepewa na Allah Tabaraka wa Taala. Lakini ndugu zanguni Waislamu, kilichoniuma zaidi ni kwamba sistimu nzima niliyoitumia kufanya jambo hili ni system ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwaandikia watawala barua. Mfano, wakati wa kipindi cha jahilia iko Maka, Mtume alimwandikia mfalme Najashi. Alikuwa ni mfalme Mkristo ambaye anayekubali ukweli kama alivyo leo Dr. John Magufuli. Ndani ya ile barua nimeeleza dhambi kubwa duniani hivi sasa, nikaeleza shiriki kama nilivyoeleza za kuabudia asiyekuwa Allah, nikaeleza mfumo wa uchumi duniani unaoendeshwa na riba, na nyewe Waislamu mnafahamu dunia, Mungu alisemaje juu ya riba. Aliapa Mwenyezi Mungu kwamba dunia ikiendeshwa na riba ataiangamiza, alivyosema hivyo katika surati al-Baqara. Allah anasema kama tutaendelea kuishi duniani kwa mfumo wa riba, Faadhanu biharbin min Allahi wa rasuli. Kwa hivyo tunayo ahadi ya Mungu kwamba siku dunia ikiendeshwa na uchumi wa riba, Mungu atafungulia vita pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nikaeleza petrodollar economy system yote ni ya riba. We need to change this. Nikaandika kuharibika kwa maadili, ushoga, Western civilization. Yote nimeeleza vizuri juu ya nini ambacho tunachotakiwa kufanya. Nikatoa ujumbe kwa Waislamu wote. Nikatoa ujumbe pia kwa ndugu zetu Waislamu, Wakristo, wafahamu kwamba bila kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama watakuwa Wakristo wanaokataa uovu na ubaya, hawatakuwa ni wenye kusalimika. Lakini kwa bahati mbaya, yote yaliyoandikwa humu, Waislamu waliokuwa wengi hawaoni uzito wa maneno haya. Wao wanachokiona tu cha maana kulalamika ni Ustazi Hamza, yeye anajiita kwamba yeye ni nabii. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivyo ndugu zangu Waislamu, naomba mfahamu kabisa juu ya mashehe wetu na maulama wetu waliopewa kazi na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuisimamia hii dini na kuwa wa kweli katika ujumbe wa Allah Tabaraka wa Taala. Hawako hivyo walio wengi, sio wote. Mashehe wetu tulionao wameng'ang'ania taasisi zao, wameng'ang'ania vyeo vyao, hawataki kukubali kwamba hakuna anayejua kila kitu na kutoa fursa kwa watu ambao wamewazidi japo jambo moja katika dini. Ni kweli huwezi kujua yote, kuna mtu anajua jambo hata moja katika dini, lakini inaonekana hawako tayari. Lakini kafanya tafiti, tatizo kubwa, mbona mashehe hivi vitu hawafahamu? Mbona kama wanafahamu hawasemi? Nikagundua kwamba tatizo kubwa tulilonalo, hatuna elimu ya roho. Hatuna elimu ya roho, hatujui nini maana ya roho. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati akiwa Maka mapema kabisa, miaka ya mwanzo mwanzo, nadhani mwaka wa 5, aliulizwa maswali na viongozi wa Kiyahudi, marabii, wayasalunaka ani ruhu, wanakuuliza juu ya roho, kuli ruhu min amri rabbi. Mwenyezi Mungu akamweleza awaambie kwamba roho ni min amri rabbi, ni kutokana na amri ya Allah ambayo ni kun fayakun. Lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akaishusha Suratul Kahfi kwa sababu ya mojawapo ya hili swali, pamoja na swali la Ashabu Kahfi, pamoja na swali la Dhul Karnain. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa maelekezo kwamba mwenye kuisoma Suratul Kahfi kila siku ya Ijumaa, Allah alahum minan nuri ma bainahu wa baina aljumatain, Mwenyezi Mungu atamjalia nuru. Kwa hivyo maisha yote ya akhiru zaman, kama watu wataisoma Suratul Kahfi watakuwa na spiritual insight. Ukichukua Suratul Kahfi inatoa ufafanuzi wa maisha yote tulionayo hivi sasa duniani. Maisha haya tulionayo ni ya chini ya mfumo wa utawala sawa na wa yule Dikianus ambao waliupinga Ashabu Kahfi. Maisha hivi sasa ni sawa na matajiri, kuna gepu kubwa baina ya wenye nacho na wasiokuwa nacho, capitalism, ambayo ndio kile kisa cha mtu tajiri na mtu maskini, ambaye huyu maskini alikuwa ni mtu wa Mungu. Leo watu ambao watu wa tauhid ni watu ambao hawana kitu, wakijaribu kwenda kuwafikishia ambao ni matajiri hawataki kusikiliza. Mfano nchi za kibepari. Lakini haya yote yalitabiriwa katika Suratul Kahfi. Dunia itafika kutakuwepo na ubepari, capitalism, ambayo hii capitalism ndiyo inatengeneza gepu kubwa baina ya wenye nacho na wasiokuwa nacho. Hii iko ndani ya Suratul Kahfi. Lakini ndani ya Suratul Kahfi Kuna kisa cha Musa na Khidri. Khidri alikuwa ni ulama, atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Alikuwa ana ilmu ambayo anaipata straight. Ilmu ya Khidri ilikuwa ni ilmu ya taawil. Kwa hivyo maisha yote ya akhiru zaman yatakuwa ni maisha ya watu wenye elimu ya taawil. Taawil maana yake nini? Ni kile kitendo cha mtu kuitumia Qur'an kutoa ufafanuzi wa tukio lililotokea leo kwamba kesho kutatokea nini. Lakini mtu wa kwanza kujifunza hili alikuwa ni nabii wa Allah tabaraka wa taala, nabii ambaye alikuwa amepokea Taurati nzima imejaa sheria, lakini kwa sababu ya ule ujuzi wake alikata kichwa cha mtoto, lakini sheria za Taurati zinasema usiue. Kwa hivyo sasa leo hii mambo nayoyafanya yanaonekana mageni mapya, kwa sababu yote ni taawil tupu. Na tatizo la watu ambao hawajui elimu ya taawil, hawana subira. Innaka lan tastatia ma'iya sabra, aliambiwa Nabii Musa, hutaweza kusubiri. Waislamu wa Geita walikosa subira kukubaliana na haki. Mashekhe wamekosa subira. Nilipokwenda kanisani, nilikuwa nafanya jambo kwa kutumia akili na hikma ya hali ya juu kufikisha maneno ya Allah tabaraka wa taala nikiwa kanisani, lakini sababu ya jazba na kukosekana subira, watu mkavuruga mpango mzuri kabisa ambao ulikuwa unaendelea makanisani. Sasa limekuja hili ndilo la tatu, ndilo watu wamekosa kabisa subira. Kwa hivyo ninachowaomba Waislamu, mfahamu kwamba kama hujui elimu ya taawili, maisha haya tunayoishi ya akhiru zamani yatakuwa kwako ni magumu. Utabaki tu na unasoma vitabu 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 vitabu, lakini vitabu vyote mnavyovisoma havina majibu ya maisha ya Palestina, havina majibu ya mgogoro wa Yemen, havina majibu ya mgogoro wa riba na mfumo mzima wa petrodollar economy. Vingelikuwa na majibu hivi vitabu mnavyosoma saizi mngetuambia, lakini mko kimya. Havina majibu. Kwa nini Donald Trump yuko Saudi Arabia pale ameleta bilioni 110 za kufanyia nini? Tuambieni kama mnayo elimu ya taawili, mnayoweza kujua tukio hili limetolewa maana yake ni nini, ni future. Dola bilioni 110, 110 maana yake nini? Kwa hivyo ninachoomba kuambia Waislamu, hatuna mashehe na maulama wenye ujuzi wa Qur'ani kwa hivi sasa, ambayo Qur'ani tibiana likuli shay, wanaweza wakatoa kuitumia Qur'ani kutoa ufafanuzi wa mambo yanayoendelea hivi sasa duniani. Tuna wachache sana, huenda kwa Tanzania sijui kama kuna mwingine, wapo, lakini nayejulikana kwa sasa ni mimi kwa Tanzania hii. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema katika Surati Al-Furqan, anasema wakala rasul ya rabbi inna qaumi takhadhu hadha alquran mahjura. Allah tabaraka wa taala anasema kwamba hiyo siku katika Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam ataturuka sisi leo ambao dini ya Allah inadhalilishwa tupo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaulizwa, bwana, ukuwafikishia wewe watu? Atamwambia, ya Allah, ya Rabbi, inna qaumi, hakika watu wangu mimi ambao ndio mimi na wewe sisi Waislamu, takhadhu hadha alquran mahjura, tuliacha hii Qur'an, tulifanya ni kitu ambacho kimepitwa na wakati. Leo Qur'ani imekuwa watu wanakusanyana uwanja wa Taifa kuangalia ni mtoto gani anao uwezo wa kukariri Qur'ani, na kutumia gharama kubwa sana kuita watu kwa kutumia hata njia zingine zikawa hata sio za kweli. Watu tumeahidiwa hapa atakuja shekhe nani? Shekhe Sudis, hatukumuona. Ili mradi tu tutafute mtu ambaye atawajaza watu ili watu wasikie tu nani anayejua kukariri Qur'an. Dunia imejaa shirki, dunia imejaa ufisadi, dunia imejaa liwati. Sisi tunakusanyana uwanja wa Taifa Kuangalia ni mtoto gani ni bingwa wa kukariri. Inna lillahi wa inna. Lakini yote haya aliyazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna baina yadi ansa la ayaman yanzilu fiha aljahl wa yurfau fiha alilm wa yakthuru alharb. Muda mfupi kabla ya kiyama ujinga utakuwa mwingi. Ujinga ni watu hatujui tauhidi. Hakuna mashekhe wa tauhidi sasa hivi. Tuna mashekhe wa kutueleza ni dhehebu gani liko sahihi kwa sasa. Ansari Sunna ndo wako sahihi, Salafi ndo wako sahihi, Ibadhi ndo wako sahihi, Tablighi ndo wako sahihi, BAKWATA ndo wako sahihi, mwezi tufate wa nje au wa ndani. Hayo ndiyo tunao maulamaa wa hayo, lakini hatuna maulamaa ambao wanaotueleza namna gani tuweze kupambana na shirki. Kwa hivyo ndugu zanguni, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyaona haya maisha ya mashehe tuliokuwa nao sasa hivi, akasemaje katika Sunani ya Baihaq? Yushiku ayati ala nasi zaman, muda si mrefu zitawafikia watu zama ambazo la yabqa min alislam illa ismuhu, hakuna kitakachobaki katika Uislamu ila jina lake. Leo Uislamu upo duniani, lakini real Islam aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao waliohangaikia maswahaba wakatoa mali zao na maisha yao kwa ajili ya kusimamisha Uislamu kama mfumo kamili wa maisha, hakuna sasa hivi. Limebaki jina tu na makanzu na mandevu ndo yako mengi, suruali fupi ziko mashallah, ukiingia misikitini sunna watu wanazo, lakini nje kuna riba, nje kuna shirki, nje kuna zina, nje kuna ulevi, nje kuna kila aina ya uchafu huko hivi sasa duniani, lakini Waislamu wapo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, wala yabuka minal Qur'ani illa rasmun, na wala hakuna kitakachobaki katika Qur'ani isipokuwa maandishi. Leo jambo lolote amesema nani, kitabu gani, maandishi tu. Qur'ani imekuwa kama gazeti, ukisoma leo gazeti, kesho huwezi kulisoma tena. Qur'ani haina nafasi ya kugeuza maisha yetu. Kwa mfano, watu leo wanasoma vitabu vilivyoandikwa na Imamu Nawawi. Imamu Nawawi ameishi hapa duniani mwaka wa 1300, zaidi ya miaka karibia miaka 1000 imeshapita. Maisha aliyokuwa anaishi Imamu Nawawi sio sawa na maisha ya leo. Ibn Taymiyyah ameishi hapa mwaka 1200, amezaliwa mwaka 1260. Ameishi maisha ambayo Baitul Maqdis ilikuwa chini ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inaongozwa na Nasruddin Ayub. Ibn Taymiyyah ameishi haram pale, hakuna shirki kama ya leo. Kuwepo na clock tower limejaa pale, leli alama la nyota na mwezi lililoko pale na la saa. Hakuyaona haya. Wewe unategemea vitabu vya Imam Ibn Taymiyyah viweze kukupa majibu ya leo? Haiwezekani. Tunakaririshwa tu. Ibn Kathiri, tafsiri ya Ibn Kathiri imeandikwa zaidi ya miaka 800 iliyopita. Maisha ya Ibn Kathiri aliyoishi, maisha ya Imamu Nawawi, maisha ya Ibn Qayyim al-Jauzi, vitabu walivyoandika, waliandika kwa ajili ya kurudisha mazingira ya Uislamu kwa wakati waliokuwa nao, na maisha waliokuwa nayo hayakuwa ya teknoloji kama ya leo tuliyokuwa nayo. Vitu vingi ni tofauti. Lakini leo tumekuwa ni watu wa kukariri kitabu hiki, kala kitabu hiki, kesho anasoma Riyadhu Salihina, kesho kutwa Bulughul Marami, kesho kutwa sijui vitabu wa vijana wamejaa kwenye vyuo vya Kiislamu wanakariri vitabu. Ukitoka nje, jamani, mgogoro wa Yemen una tatizo gani? Uislamu umesemaje juu ya mgogoro wa Yemen? Hakuna kujibu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, masajiduhum amiratun wa hiya kharabu minal huda, na misikiti yao itakuwa mikubwa na mizuri. Leo watu wanapamba misikiti, misikiti yao itakuwa mikubwa. Angalia Kichangani mkubwa, lakini leo kesi ziko mahakamani za misikiti mingapi? Leo misikiti imekuwa ni ya kufanya biashara. Wanajenga misikiti, wanaweka frame za maduka, Mimi nadhani hata TRA waende kuchukua kodi misikitini, kwa sababu Waislamu wa misikiti, wenye viti wanakamati wa misikiti, mlipe kodi TRA, kwa sababu hii sio misikiti, imejaa biashara. Ndio maana mnakimbizana kesi. Leo kuna kesi nyingi ziko mahakamani za Waislamu wanagombea misikiti, watu wanauana, watu wanarogana kwa sababu ya misikiti. Aliyazungumza Mtume, wa hiya kharabu minal huda. Leo hii misikiti hii ndio tunayoitumia kuwatoa watu katika nuru ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ulamauhum sharra nasi mimman tahta adimi sama, wanazuoni wao wakati huo watakuwa ndio watu waovu katika watakaokuwa chini ya mbingu. Yaani mtu muovu kuliko waovu wote watakuwa ni wanachuoni. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min indihim takhruju alfitan, kutokana na hao fitna zitaanzia humu. Madhehebu yote yameanzishwa na wanazuoni. Madhehebu ni fitna. Sisi tumeachwa tunatambuliwa kwa jina la moto, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Lakini leo hakuna Waislamu. Kuna mtu anasema mimi salafi, kuna mtu anasema mimi tablighi, kuna mtu anasema mimi ansari sunna, kuna mtu anasema mimi kadiria, kuna mtu anasema mimi sijui nani. Hakuna mtu ambaye anasema mimi ni Muislamu. Hatuna umoja. Waislamu hatupendani, hata kusali Idi pamoja tumeshindwa. Sababu kubwa nini? Mashekhe, maulama, min indihim takhruju alfitan wa fihim taudu. Lakini Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema hii fitina itawarudia hawa maulama. Kwa hivyo mashekhe, nawaambieni yote mnayoyafanya katika dini ya Uislamu yatakurudia. Maneno ya Mtume, wa fihim taudu, na hivyo hii fitna itawarudia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, naomba nitoe wito huu kwa mashekhe na maulama ambao mnaosikia, prove me wrong, niambieni mimi kwamba ninachokizungumza, acha hili swala la mambo kwamba mimi ni Nabii Ilyasa, ila juzi tu la wiki tu sasa. Twende kwanza mbele ya Waislamu, Sheikh Muhammad Isa, acha kwenda TV Man na kunipaka, tukae pamoja mimi na wewe TV Man, tutangulie mada yoyote tuzungumze, Waislamu watuone. Nikupe hoja unipe hoja, nikupe hoja unipe hoja, Waislamu wajue haki, nani mkweli, nani mtu mkweli atakayewaongoza Waislamu wafike mahali wanakotaka. Nyie mnawaongoza watu kwenye madhehebu, hamuongozi watu katika Uislamu. Mnapigania madhehebu, hatukatai. Isemeni na Saudi Arabia. Saudi Arabia ni nchi ambayo inaendesha taasisi nyingi sana hapa Tanzania za Kiislamu. Hawawezi kusema, ukimwona ulamaa wa kweli hawezi kuisema Saudi Arabia. Ulamaa ambaye sio mkweli anaogopa. Uislamu, ulamaa mkweli lazima hawezi kuacha kuisema Saudi Arabia kwamba ndio taifa baya kabisa ambalo Mtume sallallahu alisema huko ndio takhrujul fitan, fitna itaanzia Saudi Arabia katika ukoo huu wa Ibn Saud. Kwa hivyo nawaomba mashehe, kabla hatujafika swala la ila kuniambia mimi au hili ambalo mimi nalosema kwamba mimi Nabii Ilyasa, ninao uhakika, ninao ushahidi wa Qur'an na Sunna wa kuthibitisha kwamba mimi ndio Nabii Ilyasa ambaye aliyetabiriwa katika Qur'an katika sura ya 37 aya ya 129, watarakna alayhi fil akhirina. Basi ndio mimi Allah ameshanipa nafasi hii. Nachowaomba TV man, prove me wrong. Mwambie Sheikh Kishki, mwambieni Sheikh Abdul Qadri, ulamaa mkubwa, kakaa Saudi Arabia muda mrefu, tukae mezani mbele ya Waislamu, prove me wrong kwa hivi vitu ninavyovizungumza kwamba sio sahihi, sio Uislamu huu mnaozungumza, ni kashfa tu. Msizungumze peke yenu, niwekeni mezani, waiteni Waislamu, mniambie kwamba mimi nasema uongo. Msikae peke yenu, wala msiniite chumbani, twende hadharani mbele ya Waislamu. Niwaombe Waislamu, acheni kunitukana katika vyombo vya habari, acheni kunitukana katika mtandao. Nyinyi hamjui mambo mengi. Hii dini na viongozi na maulamaa wapo hapo, wakina Sheikh Lemile ni maulamaa.
Ipo baraza la maulama. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, namalizia kwa kusema kwamba kama haya ninayozungumza sio sahihi, tufanye midahalo kama ile midahalo wanayofanya kina Mazinge, waitwe mashehe wote wakusanyane, waniambie mimi ninachosema sio sahihi, hakipo katika Qur'an na Sunna. Tuzungumze, na kama mimi nitaonekana ni mwongo napoteza Waislamu, niko tayari kuingia gerezani maisha yangu yote, hata mnikate kichwa mniondoe katika dunia hii, kama hichi ninachosema sio. Tutaanza na haya ya shirki, tutaanza na haya ya uchumi, tuzungumze mambo ya Saudi Arabia, mwisho ndio tutazungumza la Nabii Elia. Alafu mniambie nyinyi mnasema kwa Waislamu ndio hizi mada mnazofundisha Waislamu. Tukishamaliza ndipo mtaniambia kwamba mimi niko sahihi. Waislamu, acheni kuendeshwa na jazba. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema zama hizi tunazoishi, ulamauhum sharra nasi min tahti adimi sama, maulama ndio watakuwa watu waovu kabisa chini ya ardhi hii. Yako mambo mengi maulama, sio wote jamani, sio wote, msiosema maulama wote hawafapana, nasema tu, na huenda maulama wa Tanzania labda hawafahamu tu, sisemi ni watu waovu, lakini toweni nafasi kama hamna mambo ama hamna knowledge hizi, tupeni nafasi wenye uwezo wa kuzungumza na watu wasio watu. Leo Waislamu Wakristo hawajui vitu, hawaoni Muislamu ambaye ana convincing power. Wanaona Waislamu wote akili zetu ndo hizi hizi tu. Hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kustand before Islam mpaka Mkristo aka appreciate kwamba huyu ni preacher wa dini ya Kiislamu. We don't have such a guy. Tupo, tunao uwezo huo, tupisheni tufanye kazi ya Allah tabaraka wa taala. Mwisho kabisa, ndugu zangu, namwomba Mwenyezi Mungu aniondolee kibri katika maisha yangu. Mimi sifanyi haya kwa ajili ya kujionyesha. Amrisi na riski hii vitu huwezi kuvifanya ukiwa una dunia kichwani. Najua napambana kama alivyopambana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Waislamu wa kweli wote mtanisapoti katika hili jambo na mtaungana na mimi katika hili jambo, na kwa idhini ya Allah tutawaweka maulama pembeni, turudi katika dini yetu aliyotuachia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dini hii ni dini ya kweli, ila imeshikiliwa na watu ambao uwezo wao wa kielimu ni mdogo, hawana spiritual insight ya kuweza kujua wakati tunaoishi ni wakati gani. Huu sio wakati wa kushindana Kiarabu, huu ni wakati wa kuzungumza facts zinazoendelea duniani na nini tufanye ili tuweze kurudisha heshima ya dini yetu ya Kiislamu. Nawashukuruni sana Waislamu. Mimi nitakuja kuwatolea ufafanuzi wa kwa nini mimi nasema mimi ndio Nabii Ilyasa wakati ukifika, sio sasa hivi. Kwanza maulamaa wakubali kwamba wanazorotesha maendeleo ya dini. Tuzungumze hii dini. Najua nimewagusa maulamaa. I'm ready kukaa kwenye dialogue na Muislamu yoyote na mwanachuoni wowote hadharani, sio chumbani. Nimefanya chumbani mpaka nimechoka. Mwisho kabisa, naomba mnisamee Waislamu. Nimezungumza kwa kujitahidi, kwa hikma, bila kuwavunjia heshima maulama wangu, walimu wangu, wanazuoni wangu, lakini nasikia uchungu dini ya Mungu. Dini kwanza, heshima zenu baadaye. Mtanisamee sana. Hatuwezi kuwaheshimu wakati hamheshimu dini ya Allah tabaraka wa taala. Hatuwezi kuwanyenyekea wakati dini ya Mungu inadhalilishwa, inaonekana ni dini ya hovyo ya magaidi, wakati mmeshikilia nafasi hamna mnachokifanya. Hatuwezi kuendelea kukubaliana na nyinyi. Naomba mkubaliane na mimi, tukae pamoja, tustaghfiru kwa Allah. Alkamalu lillah. Nyinyi hamjakamilika, hata mimi sijakamilika. Tusimame pamoja, tufundishane kwa pamoja, turudishe heshima ya Allah, kwa sababu aliahidi kwamba tukifanya pamoja na tukiungana kwa pamoja, tukasoma elimu sahihi, tutaweza kurudisha yale aliyoyakusudia. Lakini we have time. Tukichelewa kwa muda huu ambao Mungu ametupa kwa sasa hivi, Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mayartadda minkum an dinihi, atakayeacha dini miongoni mwenu na aiache. Anayetaka kuacha dini aache.
Fasaufa ya'ti Allah biqaumin, muda si mrefu Mwenyezi Mungu ataleta watu yuhibbuhum wa yuhibbunahum, Mwenyezi Mungu anawapenda na wao wanampenda. Azilla alal mu'minina, ni wanyenyekevu kwa waumini. Aiza alal kafirina, ni wakali kwa makafiri, hasa hawa mafrimason. Yujahiduna fi sabilillah, wanapigania dini ya Allah tabaraka wa taala. Wala yakhafuna laumata laimin, wala awahofu mwenye kulaumu. We laumu unavyoweza, we laumu, hawatakuwa na kujali lawama. Dhalika fadlullah, hizo ni fadhila zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu. Yuti mayasha, anampa mtakaye. Wallahu wasiu alim, na kwa Mwenyezi Mungu kuna wasia na Allah ni mjuzi. Kwa hivyo nyinyi maulama na mashekhe na Waislamu wote, kama tumeishindwa hii dini tutoke. Ataleta watu ambao wanaujua Uislamu. Nipeni tu fursa tuwaelekeze Wakristo, muone watakavyoingia kwa hizi imani walizonazo zikibadilika kwa dini za Kiislamu. Mtajua kwamba hawa watu, na hii aya haijatimia, iko siku itatimia, litakuja kuingia kundi kubwa katika Uislamu kutoka katika Ukristo, idha jaa nasrullahi wal fath. Kwa hiyo sisi msishangae tukapitwa na watu ambao kama akina Bilal ibn Rabah. Maswahaba waliokuwa Maka walikuwa wajui, hawakuwa hata na sura hata tano kichwani, lakini walisimama kidete, dini ya Allah ikasimama. Kwa hivyo nawaomba Waislamu tushirikiane kwa pamoja, tuoniane huruma, tupendane, tuwe na uchungu na dini ya Allah, tuachane na maisha ya dunia hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze ili tuwe na mwisho mwema. Mwisho kabisa, naomba mnisamehe kama kuna mahala nimekosea. Lengo langu si kumdhalilisha ulamaa yote, bali lengo langu ni kuhakikisha kwamba dini ya Mwenyezi Mungu kwanza, alafu sisi tutakuja baadaye. Naomba Mwenyezi Mungu atuafikishe na atujalie mwisho mwema. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim waffiqna lima tuhibbu wa tarda innaka ala kulli shay'in qadir. Ya Allah bihusnil khatim, ya Allah bihusnil khatim, ya Allah bihusnil khatim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin.